Maafala wa vyuo vikuu tofauti humu nchini leo wameweza kufuzu na shahada ya uzamifu, shahada ya uzamili na shahada kutoka taaluma mbalimbali katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga. Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga waliweza kuhudhuria sherehe hizo eneo la Bondo. Kate Silale na mengi zaidi.
Shangwe, vifijo na nderemo zimeshuhudiwa katika vyuo tofauti humu nchini huku maelfu ya maafala wakifuzu na shahada mbalimbali. Katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga, maafala waliungana pamoja na kusherehekea kuhitimu kwao, huku Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, ambao ndio walikuwa wageni wakuu katika sherehe hiyo, kutuzwa shahada maalum kutokana na mchango wao wa kuleta amani nchini baada ya uchaguzi wa mwaka uliopita. Kwingineko katika chuo kikuu cha Kisii, maafala waliweza kuungana kwa pamoja kusherehekea kuhitimu kwao, huku ikiwa ni sherehe ya sita ya chuo hicho tangu kuidhinishwa. Naibu Rais William Ruto akiwa mgeni wa heshima katika sherehe hiyo.
To the university, I challenge you to generate new knowledge through research, to bring new light to development issues and challenges facing this country and this county. The role of a university is not just to teach, but to advance knowledge, and Kisii University is no exception.
Na katika kaunti ya Baringo, Seneta Gideon Moi aliongoza sherehe ya 14 ya mahafali ya chuo kikuu cha Kabarak kaunti ya Nakuru. Maafala 750 wakiweza kufuzu kutoka chuo hicho. Mwisho maafala 881 wamefuzu kutoka chuo kikuu cha Masinde Muliro kaunti ya Kakamega katika sherehe ya 12 ya chuo hicho tangu kuidhinishwa kwake. Kate Silale, KUTV.